Mkuu wa mkoa uko hapa, umejionea Maisome ilivyo, lakini wananchi hawa wanayo matatizo yao ambayo mimi lazima nikueleze. Pamoja na shukrani zote ninazokupa za kuja hapa wewe mwenyewe binafsi, shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Rais, lakini lazima nikueleze matatizo yetu. Tatizo kubwa kabisa hapa, umeme. Tatizo hili la umeme, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni tatizo sugu. Bungeni nimekishaliongea. Mheshimiwa Kalemani nilimleta hapa na bado Mheshimiwa Makamba nimekutana naye ofisini kwake. Inavyoonekana huyu mtu anaitwa Jumeme ana nguvu kubwa kuliko serikali ya Jamhuri ya Muungano. Huyu mtu Jumeme ni nani ambaye anaweza akamshinda Kalemani, akamshinda Makamba, akakushinda na wewe? Bango lile pale umeme shilingi 3500 unit moja. Mimi nanunua umeme shilingi 100 Dar es Salaam, hapa mtu anunua 3500. Hawa wananchi wanaweza kumudu umeme wa shilingi 3500 kwa unit? Mnaweza muwezi? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya ni mateso. Umekuja hapa kumwakilisha Mheshimiwa Rais. Jambo hili tulishughulikie liondoke. Jambo nalolifahamu ndugu zangu wa Maisome na Wanabuchosa na Watanzania, Jumeme waliingia umeme na serikali. Jumeme ni wabia na serikali na pesa yao wamesharudisha, hawatudai chochote. Wanatakiwa huu mradi watuachie uingie TANESCO. Jambo hili nilisema kwenye kikao ambacho nilihudhuria mimi, alihudhuria na naibu waziri wa nishati pamoja na mbunge wa Ukerewe. Ikasemekana kwamba hawa Jumeme waliwekezwa na serikali na pesa zao wamesharudisha. Sasa mradi huu waurudishe serikalini, TANESCO iuendeshe, mnunue umeme kwa bei rahisi. Mkuu wa mkoa anakuomba sana, tuondolee wananchi kero hii. Haya ni mateso, mateso makubwa, wananchi wanaumia. Jambo la kwanza. Jambo la pili, maji. Watu wa Maisome wana tatizo kubwa sana la maji. Maisome oye! Maisome oye! Tulipata pesa za mradi wa maji milioni 500 wa mradi wa maji wa Rumea. Tumejenga ule mradi, zimebaki milioni 280. Nimeamua mimi zile 280 ziletwe Maisome zishughulikie mradi wa maji. Bahati nzuri sana meneja wa RUWASA yuko hapa. Mama Samia Suluhu Hassan alitoa milioni 500 za maji, tukajenga mradi wa maji Rumea, zikabaki milioni 280. Nikasema hivi, watu wasiendelee kuliwa mamba. Wakina mama wa Maisome wanaliwa mamba, watoto wanaliwa mamba. Juzi nimesikia mtoto analiwa mamba hapa, uongo kweli? Sasa naomba huo mradi uanze. Meneja wa RUWASA ananisikia, mkuu wa mkoa anasikia. Hatuwezi kuwa na milioni 280 zimekaa kwenye akaunti hazifanyi kazi. Mje mara moja mwanze kuchimba visima Maisome. Msipofanya hivyo, mnajua mahali pa kuwashtaki. Sio watu wasiendelee kuliwa na mamba. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kituo cha afya. Kituo cha afya Maisome ni tatizo. Mimi Mheshimiwa mkuu wa mkoa nilialikwa na Mheshimiwa Rais na wabunge wote wa mkoa wa Mwanza kwenda kula chakula cha mchana Mheshimiwa Rais Dodoma. Pale walipotualika mimi nikasema Maisome kuna mama kafariki kwenye mtumbwi akaenda kujifungua. Mheshimiwa Rais akaahidi atatoa fedha. Wiki hiyo hiyo Ummy Mwalimu akanipigia simu akasema Mheshimiwa Rais katoa milioni 500 za ujenzi wa kituo cha afya, lakini kituo cha afya hakiishi. Mara nasikia kimejengwa ukuta umepasuka, mara pesa zinapotea. Gharama zangu zote Mheshimiwa mkuu wa mkoa nazitupa mimi kwa halmashauri yangu. Halmashauri yangu wananiangusha. Tumepata mkurugenzi mpya ambaye diwani amezungumza hapa. Mkurugenzi, nakuomba sana, na wewe nimepewa sifa zako kwamba wewe ni mchapakazi. Hebu simamia kituo cha afya kiishe, watu waanze kupata huduma hapa hapa. Tunapoteza kina mama wajawazito wakati wa kujifungua, tunapoteza watoto kila siku, hatuwezi kuendelea namna hii. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, yako mengi.
Lakini barabara, mimi nilipoingia kwenye uongozi nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha barabara zinapitika, lakini barabara bado sio nzuri. Sasa nataka niwaambie nisiwaambie, niseme nisiseme? Na mkuu wa mkoa yuko hapa, mimi siwezi kusema uongo mbele ya mkuu wa mkoa. Sawa ndugu zangu, barabara mkandarasi yuko sasa hivi anakwangua, ameanza kujenga makarabati. Uongo kweli? Uongo kweli? Lakini kuanzia mwezi wa 8 tunaweka moram kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Huyo ndio Mama Samia. Huyo ndio Mama Samia ninayemfahamu mimi, mama anayeteswa na kero za wananchi wake, halali usiku anatafuta fedha huku na huku awaendelee kero. Barabara yenu kama tulivyofanya Kome, wangapi wamefika Kome hapa? Tumetengeneza barabara za moram kila mahali, tutafanya hivyo na hapa Maisome. CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mkuu, nisiongee mambo mengi, mkutano huu ni wa kwako, na wewe ukitamka jambo lazima itafanyika. Na kushukuru sana kwa niaba ya watu wananchi wa Maisome kutafutia mabweni mawili shule ya sekondari Kisaba. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa moyo wako wa kujali watu. Lakini naomba niseme hapa hapa, tunayo zahanati ya Kisaba, uongo kweli? Zahanati haijakamilika, wananchi wamejitahidi, wameezeka, lakini fedha zimepungua. Naomba niseme mbele ya mkuu wa mkoa na mkurugenzi yuko hapa na mwenyekiti wangu wa halmashauri yuko hapa na madiwani wako hapa, tunakwenda kutafuta pesa za kumalizia zahanati ya Kisaba ili wananchi wasihangaike kuja kutibiwa mpaka huku. Sawa sawa ndugu zangu, sawa sawa ndugu zangu. Tanzania oye! Maisome oye! Tuishi kwa kupendana, sisi wote ni ndugu, tusibaguane kwa namna yoyote. Tumeelewa ndugu zangu? Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.